Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amma badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, leo tunazungumzia katika zile sifa sita za tablighi, sifa sita za tablighi. Watu wale wapingaji wa dini ya Mwenyezi Mungu, wapingaji ya kazi ya Mtume, wale wanapita wakisema bana, tunasikia tu kwamba hawa wanasema sifa sita, sifa sita, au nini zile mbegu sita au mbegu sita au nini sita, hamuna ndani ya Qur'ani, sio hamna, tumevamia na zimo, lakini wewe bado hujaoneshwa, hujaziona, macho pofu. Na ukitaka upanguzwe alafu uoneshwe, hautaki. Unachukua fikra ya Mayahudi, unachukua fikra ya wauaji wa dini ya Kiislamu. Lakini sasa tunakujulisha au tunawajulisha watu hii kazi wanayofanya tablighi, hii ndio kazi ya Mtume, na watu wote wametakiwa wafanye kazi hii, watu wote tumefahamiana. Na ukisikia kuna sifa sita, manake ni mambo sita. Ukisikia kuna habari sita, ni mambo sita ambayo yote yamo ndani ya Qur'ani, yametolewa ndani ya Qur'ani, yakaekwa watu wayafanyie kazi. Sasa wakayaita wengine sifa sita. Yaani zikipatikana sifa sita hizo ndani ya nyoyo za Waislamu, basi hapana shaka yote Uislamu utasimama. Na zikikosekana sifa hizo sita ndani ya nyoyo za Waislamu, Uislamu umekufa. Katika sifa sita tumezungumza sifa nne, na leo tunaizungumza sifa nyingine au mbegu nyingine ambayo inaitwa ikhlas. Ikhlasi yaani ni kufanya we ibada kama ya sala, kama kutoa zaka, kama kutoa sadaka, kama chochote utakachofanya katika mambo mema, lakini ukafanya jambo hilo kwa ajili ya moja tu, ya kumridhisha Mola wako mtukufu, kwa ajili ya kumdhirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio inaitwa ikhlasi. Ikhlasi ni kufanya tendo ambalo wewe unalifanya si kwa kumridhia au kwamba unatoa mali ili ujifaharishe kwamba una mali nyingi, au unamsaidia mtu ili kumuonesha kwamba wewe una huruma sana. Wewe unatoa mali, unasaidia watu, lile unalolifanya, unasimamisha sala, lakini hayo yote unayafanya kwa ajili ya kumridhisha Mola wako. Hii ndio ikhlasi. Na ibada hii ikiwa haikupatikana katika maisha ya mwanadamu, basi ibada zake zote anazozifanya, sifa hii ya sita, ya tano, sifa hii kama haikupatikana ndani ya moyo wa Muislamu, ikiwemo namsaidia huyu, namsaidia sio kwa sababu anione tajiri, namsaidia kwa sababu nipate radhi za Mwenyezi Mungu, namridhisha Mola wangu huyu, namnusuru na hili jambo, janga namsaidia lisimpate janga fulani, lakini namsaidia huyu kwa sababu gani? Sio kwa sababu anione mimi shujaa au anione mimi hodari, ila kwa sababu mimi nipate radhi za Mwenyezi Mungu. Tendo hili linaitwa ikhlas. Ibilisi anajua utukufu wa jambo hili, na ndio maana hawa watu mabingwa wa ilmu ya dawa ambayo wakaichukua mbegu hii ya ikhlasi wakaiweka kwamba ni ya tano, ni ya tano. Yoyote atakayefanya ibada kama kusali usiku, kama kufanya, lakini afanye hivyo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Kama akifanya vingine, basi ibada yake hii hakuna tena, ni vumbi tu, hana malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi alijua. Akamwambia siku moja, Allah alimwambia kwamba mimi nitawapoteza hawa waja wako wote. Ibilisi anamwambia Allah, nitawapoteza waja wako wote isipokuwa wale ibadukal mukhlasina, isipokuwa wale waja wako wewe wanaofanya ibada, wanaokwenda wanaotoa zaka, wakatoa sadaka, wakaswali kiamu laili, wakapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakakubali kutoa roho zao, wakatoka mashariki na magharibi ili dini ifahamike, ili haya mambo sita ndani ya Qur'ani yafahamike, watu wapate kunusuru maisha yao na vizazi vyao. Kwa hivyo alimwambia Allah, Ibilisi alimwambia Allah, wallahi nitawapoteza waja wako wote, mafumu nitawapoteza waja wako wote. Wewe si umenihukumu mimi kupotea, basi na mimi nitawapoteza waja wako wote, lakini waja watakaonishinda ibadukal mukhlisin, wale waja wako ambao wanafanya mambo kwa ajili ya ikhlasi. Ikhlasi ni mbegu ya tano. Sasa wale wanaosema hawaioni hii ikhlasi imo ndani ya Qur'ani, Na watu wa tablighi wanaipigania mbio kwa mali zao na pesa zao, wanatoka nchi mpaka nchi, wanatoka wapi mpaka wapi, si kwa chengine. Wajue watu hii ikhlasi. Tatoa mfano. Siku moja Saidina Ali alikuwa yumo ndani ya vita vya jihadi. Sasa akapambana na kafiri mmoja, lakini alivyopambana yule kafiri, alivyotaka kumvaa Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu kwa nguvu, basi ikatokea kama kujigonga yule kafiri. Alipojigonga ndani ya tani ile ya Saidina Ali akaanguka chini. Alipoanguka chini, Ali akamfuata mpaka pale kumnyanyulia upanga. Yule kafiri alimtemea mate Ali, Saidina Ali bin Abi Talib akamtemea mate, yale mate yakamfika ndani ya uso wake. Yalipomfika yale mate ndani ya uso wake, basi moja kwa moja Saidina Ali alirudisha upanga wake nyuma, akamwambia simama, simama. Tumefahamiana. Wanaoona mambo yale walishangaa masahaba, kafiri ushampiga kaanguka chini, badala ya kumaliza wewe unamwambia, unamwachia, alafu unamwambia simama. Kafiri akasimama. Aliposimama akasogea tena kwa Saidina Ali, hakuchanganya bwana, akagawiwa vipande viwili, kazi ikesha. Baada ya kumaliza hivi vita sasa, watu wakamkusanyia Ali, waliona lile tendo, kwambia ya Ali, huyu mtu wewe ushampiga suto kaanguka chini tayari, baada ya kumkata unamwacha? Akamwambia ndiyo, nilimwacha. Sasa kwa nini ulimwachia alafu ukaanza kupigana naye tena? Akasema huyu baada ya kumka chini kumfuata alimtemea mate, tuliona alivyonitemea yale mate, nikanyanyua upanga wangu. Sasa niliponyanyua upanga wangu kutaka kumpiga tena kummaliza, ikanijia fikra kwamba mimi huyu sasa nitakuwa simuui kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bali ninamuua kwa sababu kanitemea mate. Kwa hivyo hapa nitakuwa mimi nimemuua bila ikhlasi. Ibada yangu hii ya mapambano, basi hii ingekuwa kazi bure, nisingepata malipo, kwa sababu Allah halipi malipo yoyote ambayo hayana ikhlasi. Kwa hivyo niliona nimwachie basi, maada tuje tusimame tena. Nilivyomuua hii mara ya pili, huyu nilimuua nikiwa na ikhlasi, kwa hivyo mamlipo yangu nitayakuta. Umeona, Saidina Ali anajua kitu ikhlasi mpaka yumo ndani ya vita, hakubali kuua kwa fikra yani nyingine, lazima auwe kwa ikhlasi. Anaua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anapiga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa tablighi, ukiona wanakwenda mashariki, wanakwenda magharibi, wanakwenda huku, wanapanda milima na nini zao kwa ajili ya ikhlasi. Na hii ikhlasi ndiyo inayowapa nguvu watu wa tablighi. Fikiria wewe ndugu yangu jambo moja, wewe unafanya kazi zako ngumu tu, ngumu sana kazi yako unafanya. Baada ya kufanya kazi yako ngumu, ukapata pesa, ukapata malipo, ukaamua kupita dukani. Ulivyopita dukani sasa ukasema kitambaa hichi kizuri, wacha nimkatie mke wangu. Kitambaa hichi kizuri, wacha nimkatie. Ukamkatia mke wako kama vitambaa vitatu au vinne, kumpelekea kwamba na yeye ile share ambayo wewe unafanya kazi ngumu, basi na yeye vile vile kwa kuwa ni mama watoto, na yeye afurahi. Baada ya kumpa vile vitambaa, mke wako akakwambia, vitambaa gani hivi unaniletea? Unaniletea vitambaa havina sura, havina picha, havina lolote, matambaa haya bwana ndio unaniletea. Vipi utakuwa wewe ndani ya moyo wako utakuwaje? Utakuwaje? Bila shaka utavunjika moyo sana. Vitambaa umenunua kwa gharama na umenunua kwa ajili ya mke wako, halafu mke wako unampelekea, anavipuuza, anavishonya, anaona kwamba hivi si lolote si chochote. Tizama namna moyo wako utakavyokuwa. Bila shaka utakata tamaa sana juu ya matendo haya aliyokufanyia mke wako. Sasa na watu wa tablighi wanadumu kwa sababu wana ikhlasi. Leo mtu katoka Pakistani mpaka Tanzania kwa mali yake na pesa zake mwenyewe. Tena anafika hapa sasa anakutana na mtu sasa, unaona hao ndio makafiri wenyewe wanaotuharibia dini. Hebu fikiria wewe, huyu mtu kama hana ikhlasi atafanya hii kazi? Yule unayemkataza yeye pengine ana mazito chungu mzima mabaya anayafanya, lakini wewe umefuata, unamfuata kwa heshima, kwambia ondoka hapa wewe kafiri mkubwa, ondoka kafiri mkubwa, unatuletea nini bwana? Haya mambo ya sifa sita sijui na nini hatuna hapana, nenda zako bwana. Sasa lakini ikiwa, na ndio maana tunasema watu wa tablighi ni watu wanaofanya kazi kwa ikhlasi, na hii kazi itadumu na itakwenda mbele na itatoa mawazo, itatoa fikra, itatoa nguvu, itaonekana kwa sababu ya ikhlasi. Kwa hivyo ikhlasi Katika mbegu sita wale wanaokuwa hawajui, basi mbegu ya sita ikhlasi, na faida yake ni hiyo, ni kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana kazi ya tablighi daima inakwenda juu, kwa sababu wafanyaji wake wanafanya kwa ikhlasi. Mzee Luqman ndani ya Qur'ani anamwambia mtoto wake, ya bunayya aqimi sala, ewe mtoto wangu mpenzi, mtoto wangu, aqimi sala, simamisha sala. Sala ni nguzo ya pili katika nguzo sita, ni sifa ya pili katika sifa sita, sala. Luqmani anamwambia mwanawe aqimi sala, maana yake haya anayomwambia yeye mtoto wake ayafanye, ndio yeye mwenyewe Luqmani alikuwa akiyafanya katika maisha yake. Kwa kuwa aliyafanya ndani ya maisha yake, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kamsifu na katia ijaza ya mambo alikuwa akiyafanya mzee Luqmani, kayatia ndani ya Qur'ani iwe somo kwa umati Muhammad. Ya bunayya, mtoto wangu mpenzi we, alimwambia kwa heshima. Bunayya alimwita kwa heshima sana. Aqimi sala, nguzo ya kwanza katika sifa sita. Aqimi ya pili katika sifa sita. Ya kwanza imani na yakini juu ya Allah. Ya bunayya aqimi sala, hewe kijana wangu we, mimi muda wangu ushapisha, lakini nakwambia aqimi sala, usimamishe sala, waamuru bil ma'rufi, na uamrishe mema, wanha anil munkari, na ukataze mabaya wasbir ala ma asabaka, na usubiri juu yatakayokufika. Mzee Luqmani anamwambia mtoto wake kwamba simamisha sala, amrisha mema, subiri, akimi sala, waamur bil ma'rufi, wanha anil munkari, na ukataze mabaya, wasbir ala ma asabaka, na usubiri juu yatakayokukuta. Maana yake nini? Hii ni tablighi. Na tablighi maana yake, aya hii inatufundisha mzazi aifanye yeye tablighi, halafu vile vile kabla hajafa amuhusie na mtoto wake kufanya hii kazi ya tablighi. Sio amuhusie kufanya tu, amuhusie pia na kusubiri. Atatoa mali yake, atatoa nguvu zake, atatoa maisha yake, lakini juu ya hivyo kazi hiyo ataitambua Allah tu. Wale anaowafanyia na kuwavuta na kuamrisha, wale watakuwa majeuri. Wakati mwingine hawatumsikiliza. Wasbir ala ma asabaka, na usubiri juu atakayokukuta. Kwa hivyo nini tunajifunza? Tunajifunza hii kazi ya tablighi. Yaani sasa Qur'ani inatufundisha baba afanye kazi ya tablighi, na katika kufanya kwake kazi ya tablighi vile vile amfundishe na mtoto wake. Sio akifa yeye ndani ya nyumba kazi ya tablighi hiyo imekufa. Hapana. Akimi sala, sala isimamishwe na vizazi. Akimi sala waamuru bil maarufi, na aamrishe mema mtoto, baba kaamrisha na mtoto karithi. Wanha anil munkari, na ukataze mabaya. Baba kazi yake ilikuwa ni kukataze mabaya, na we mtoto ukataze mabaya. Na utakapofanya haya, maana yake sio itakuwa tena kama unakunywa chai na sambusa. Hapana. Sasa utaingia, ukiingia kwenye mambo haya utaingia kwenye vishindo. Utapambana na makafiri walioko ndani ya ukafiri, na utapambana na makafiri walioko ndani ya Uislamu. Watakutia misukosuko. Sasa ukipata misukosuko ufanyaje? Kazi unaifanya kwa nafsi yako, kazi unaifanya kwa kutoa mali yako, kazi unaifanya hutaki ujira. Lakini pamoja na hayo yote inakuwa kama vile mwanamke kapelekewa vitambaa vizuri, sasa nini unaletea vitambaa hivi mimi? Unampelekea mtu maelezo ya dini, lakini anadharau na kufyonya na kukutukana. Sasa Luqman anamwambia wasbir ala ma asabaka, na usubiri juu yatakayokukuta. Ukifanya kazi ya tablighi, basi ujue yatakukuta mengi, utapata sulbu nyingi, utapata matatizo mengi, utapata tabu kubwa. Lakini wasbir ala ma asabaka, usubiri juu yatakayokusuba. Inna dhalika min azmi al-umuri, mambo hayo, jambo hilo ndio la kuazimia mtu katika umri wake. Kila Muislamu aazimie kuamrisha mema, kusimamisha sala, kuamrisha mema, kukataza mabaya, na asubiri ala ma asabaka, juu ya yale yatakayokukuta uyasubirie. Hii ndio tablighi. Kwa hivyo kazi hii tunasema kila mmoja aifanye, sio kazi ya mtu mmoja. Kama vile Mtume alivyosema, ana wamanitabani, mimi na watakao nifuata.
Kwa hivyo wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wanaofanya kazi hapa, Bwana Lukumani anawakumbusha wale wanaofanya kazi ya kazi kwamba na wao wasife ikawa kazi imeondoka ndani ya nyumba. Kila nyumba ifanye kazi hii, na yule baba mwenyewe mwenye nyumba awahusie watoto wake. Akiwahusia watoto wake, ina maana atawafundisha hii kazi ya kulingania, atawafundisha, atawapa zile njia za kufanya kusubiri mpaka yeye akiondoka kazi iendelee. Sio kazi ambayo anafanya baba, akifa baba imekwisha kabisa ndani ya nyumba. Watoto na vijana na wa kike na wa kiume, kila mmoja anapayuka tu mwenyewe anapotaka. Makosa, makosa, makosa. Kwa hivyo tunasema wale wanaokuwa hawajui maneno ndiyo haya yote, hii ni Qur'ani. Kwa hivyo tunawaambia, tunarudi pale pale, watu wafanye kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama wakikataa kufanya kazi ya Mtume, basi wajue dini itakuwa imeshakufa. Wakikataa ndani ya nyumba zao kufanya kazi ya Mtume, ndani ya nyumba zao kutakuwa hakuna dini. Na ndio hii leo tunaona zile nyumba ambazo wazazi wamekamata dini sawa sawa, wanafanya tablighi sawa sawa, zina afadhali kuliko zile nyumba ambazo wazazi wao kazi yao kuhakikisha tu watoto watakula vizuri, watavaa vizuri, wakitoka mbele ya nje wanajulikana wako safi, basi ndio hivyo tu. Hayo yote utakayofanya, hakuna moja katika hayo uliyomfanyia mtoto wako eti likawa ndio sababu litamtia peponi. Hayo yote uliyofanya wewe bado hujamsaidia mtoto wako kufanya mambo ya kumtia peponi. Mambo ya kumtia peponi mtoto wako, unatakiwa uchukue aya hii, ya bunayya aqimis salah. Hapa mtoto wako utakuwa umemsaidia duniani na akhera. Lakini kama hukufanya hivyo, hauna msaada wewe wowote uliompa mtoto wako. Ukimpa chakula, matokeo yake akishashiba atafanya maasi. Ukimvisha nguo nzuri atapendeza, itakuwa zimsaidie kufanya maasi. Lakini ukishika haya, basi mtoto wako utakuwa umemsaidia. Nasaha ukimpa mtoto wako utakuwa umemsaidia hapa duniani, kaburini na kesho akhera. Ya bunayya aqimis salah waamur bil ma'rufi wanha anil munkari, na ukataze mabaya, wasbir ala ma asabaka, na usubiri juu ya yatakayokukuta. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ndiyo ya kudhamiria mtu, ya kuazimia mwanadamu, ya kudhamiria baba na mtoto na familia yake. Min azmi al-umuri, katika mambo ambayo yanafaa kuazimiwa basi ni hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.